Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Anga TV. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa bwana. Aliyoko mbele yako ni mjomba wa kijana Grayson ambaye ameuawa hivi karibuni kwa kifo chake ambacho kina utata sana. Haijajulikana kwamba kifo hicho kilisababishwa na nini, wote mimi na wewe hatujui, but sheria zimezidi kufata mkondo wake. Bwana mjomba, habari ya sasa?
Salama, habari yako?
Asante sana, labda poleni kwa maafa.
Ya, asante, tunashukuru. Kwa sababu haya matukio ni ya kila mmoja, kwa sababu alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Huenda ni makusudi ya Mwenyezi Mungu hii kitu kutokea, lakini mioni mwetu imetuuma sana. Nadhani hata Watanzania wengi imewauma, kwa sababu ni bado kijana mdogo sana ambaye amepoteza maisha, kwa sababu angeendelea kuwepo huenda angekuwa na ndoto nyingi za kuzitimiza.
Kijana huyu Grayson alikuwa na ukaribu na mtu mzima Chief Godlove, tunavyoelewa. Na Chief Godlove wengi wanasema anatoa pesa kwa, yani utajiri kwa jicho la tatu. Pia wanadai kwamba ni baba mlezi, baba iyali wa yule mtoto, lakini tunaona kwamba hiki kifo wengi wanakihusisha na swala la Chief Godlove. Wewe unajionaje hapa?
Ndio, ni baba mlezi wa mjomba wangu. Kingine ambacho kinafanya watu wengi wamuhusishe Chief Godlove, kwa sababu kabla hili tukio kutokea, Chief Godlove alishaakili kwenye peji zake na kusema kwamba kabla mwaka huu kuisha kuna tukio ambalo atalifanya ambalo litatrend sana na litamfanya watu wengi wamjue. Na hisi ndio maana watu wengi wamemgeuzia vidole na kusema kwamba hili tukio kalifanya yeye, kwa sababu video nyingi zimeonyesha akiwa pamoja na katika matamasha yake mengi walikuwa pamoja, kwa sababu ni mtoto ambaye Chief Godlove alitokea kumpenda sana na alikuwa anamuita kama mwanae. Kwa hiyo kwa tukio ambalo limetokea, watu wengi wameenda kuambatanisha na yale maneno ambaye alikuwa anaongea Chief Godlove. Kwa hiyo wameenda kukompea, wamekuta ni kitu ambacho kama kinauiana.
Mtoto Grayson amepoteza uhai akiwa na umri wa miaka 6 ambayo kiwastani inajulikana hivyo. Alikuwa na ukaribu sana na Chief Godlove hadi amevaa nguo zake zenye nembo ya Chief Godlove. Mtoto anakuja anapoteza uhai katika hali ambayo ya kutatanisha, ambayo mimi na wewe mtazamaji na au msikilizaji mwingine hatujui nini kilimkuta, japo sheria zinashughulikiwa. Chief Godlove anaonekana yupo karibu sana na kusema, bwana, mimi nataka nifanye kitu kikubwa ambacho dunia itatambua, kama ulivyokiri hapo bwana mkubwa. Je, wewe unahisi inaweza ikawa labda kuna pepo lolote limepita ikawa hivyo?
Kwa mimi kama mjomba sina uhakika kama kuna pepo lolote ambalo limepita, kwa sababu mtoto alikuwa anafuata nyayo za Chief Godlove na alikuwa anamfollow as a mentor, kwamba ni mtu wake ambaye anapenda sana kumfuatilia. Ndio maana unakuta muda mwingi walikuwa pamoja na muda mwingi walikuwa wakifanya vitu kwa pamoja, na muda mwingi kwenye picha walikuwa wanaona wakila pamoja wakifanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoto alikuwa anavutiwa na yale mafanikio ambayo yupo nao Chief Godlove. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo alikuwa anamfuatilia Chief Godlove, akawa amemweka kama mlezi wake.
Nimeona watu mbalimbali maarufu wanasema kwamba wamepoteza shabiki yao mkubwa Ndalo. Tumeona ame show love kama kitu kama hicho, kwa sababu dogo tunaweza kusema kwa saizi rest in peace. Lakini mtoto ameshaenda katika sehemu ambayo tuseme yupo kwa baba, ambapo wote tutafika siku za mwisho. Wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Labda sasa wewe kwa fikra zako unahisi nini labda ambacho kitakuwa kimemkumba mtoto? Kwa nini watu wameamua kukatisha uhai wake? Wewe kama mjomba.
Mimi kama mjomba siwezi nikahukumu sana, kwa sababu huenda ikawa ni mipango ya Mwenyezi Mungu kutokea na huenda ikawa ni mipango ya wanadamu, kwa sababu kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu, Mungu akikupangia hatima yako, hata uwe mwanadamu wa namna gani huwezi ukaipangua hatima ambayo umepangiwa. Kwa hiyo kama mjomba wangu ingekuwa sio hatima yake kufariki ile siku ambayo kapigwa na kitu kizito na watu ambao wasiotambulika kwa huo muda, angekuwa bado yu hai. Lakini huenda tusilaumu sana mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema kila nafsi itaonja umauti kwa muda wake. Kwa hiyo kitu ambacho mpaka Ndalo ameweza kusema kwamba shabiki yake ameondoka, kwa sababu mjomba wangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sanaa na alikuwa anapenda kuwafuatilia watu ambao tayari wamepiga hatua, ili na yeye akija kuwa mkubwa ajitafute, awe tayari ampata support. Ndio.
Labda kwa hapa Dodoma mmekaa kwa muda gani mpaka sasa?
Na almost ni kama miaka 7. Ndio.
Chief Godlove aliwezaje kujuana na nyie, labda kwamba kupitia hizi social media, labda ilikuwaje?
Kupitia social media, kwa sababu dunia saizi ni kama kijiji. Unaweza ukawa huko sehemu fulani, lakini kwa kuwasiliana tele mnaonekana mpo sehemu moja. Kwa hiyo mjomba wangu Grayson alikuwa anapenda sana kufuatilia mambo haya ya kimtandao, kwa sababu tunajua saizi ulimwengu ni kama kijiji. Kwa hiyo ilikuwa mwanzoni kabla globalization haipo, walikuwa watoto wanazuiwa kutumia simu. Sasa saizi kwa sababu tuko katika ulimwengu wa globalization na ulimwengu ambao ni wa mtandao, kila mtu ana haki ya kufanya kitu ambacho anaruhusiwa kutokana na mazingira ambao analelewa na maadili ambao yapo. Kwa hiyo kutokana na ule ukaribu ambao wa mama alivyokuwa ukaribu pamoja na chifu, kwa hiyo ndo kampelekea mpaka kuja kufahamiana na mtoto.
Ya, neno baba mlezi, maybe chifu alikuwa ana uhusiano na mama yake mzazi wa Grayson.
Kuna uhusiano ambao tayari walikuwa nao.
Uhusiano tunazungumzia kwamba ni baba mlezi na maana alikuwa familia tayari.
Walikuwa tayari ni familia.
Kwa hiyo ndo akawa baba mlezi wa yule mtoto.
Alikuwa ni baba mlezi wa yule mtoto, kwa sababu na mtoto mwenyewe alikuwa tayari aishalizia kwamba yule kama baba yake. Ndio maana ukuta vitu vingi sana alikuwa anaonekana Chief Godlove na kuweza kuonekana baba wa Grayson, ila yupo.
Kwa nini kumbe baba ya Grayson yupo. Kwa nini watu wanahusisha maneno aliyoyasema tuseme muda mchache ambao umepita, siku chache za nyuma, kwa nini wanahusisha na hili tukio la mtoto Grayson? Wewe unahisi kuna uhusiano upi?
Uhusiano upo kwa sababu watu wengi huwa wanaamini pesa za chifu ni pesa ambazo anazipata kwa njia ambayo si halali. Na kitendo kile cha kuzungumza yale maneno kimeenda kuwafungua macho Watanzania wengi, na akiamini kwamba hii kafara kaifanya Chief Godlove. Kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka kuna matukio mengi ambayo yanatokea. Mengine ni matukio mazuri, mengine ni matukio ambayo si sahihi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye huwa anapenda sana kutoa sadaka. Na ni mtu ambaye huwa anapenda kuhusisha maswala ya mizimu katika imani zake. Kwa hiyo Watanzania wengi wameenda kuamini hichi kitu kwa sababu alisema kabla mwaka kuisha anahitaji kuwa ni mtu ambaye ata trend na umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo huenda kwa hili tukio ambalo limetokea limeenda kumpatia sifa nyingi, lakini kwangu mimi naamini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Hata kama ndio inatuuma, lakini huenda Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga ile siku ndio mjomba wangu aondoke, kwa sababu kila mtu kapangiwa njia yake ya kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo
Kwamba na yeye alipangiwa njia kwamba ipo siku watu wasiojulikana watakuja kumfanyia hicho kitendo na kupoteza uhai wake.
Ni sahihi, kwa sababu muda mwingine kila tukio ambalo Mwenyezi Mungu analipanga na shetani huwa anajiibua kuonesha vitu vyake. Kwa hiyo huenda ikawa ni kuna mipango ya Mwenyezi Mungu au kuna sitofahamu ambayo imetendeka, lakini kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mahali pema peponi mjomba wangu Grayson, apumzike kwa amani.
Na wote tuseme amen. Mambo ni mengi bwana. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zitakavyokuwa hewani. Unaambia bwana, yeye mjomba anasema hiyo ni mipango ya Mungu. Japo utata umekuwa ni mwingi kwamba wengi wakiamini kila kifo kimesababishwa labda na Chief Godlove. Comment zimekuwa nyingi Instagram, ukiingia kwenye page ya Chief Godlove utaona jinsi gani anavyolaumiwa na kuonekana kwamba yeye ndio source ya yule mtoto kupata yale maafa. But mjomba anakuambia ile ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo Chief Godlove amekuwa anakuja mara ngapi ngapi huku labda Dodoma?
Ni mara nyingi sana, kwa sababu yule ni kama mwanae na alikuwa anampenda sana, na ni mtoto ambaye alimchukulia ni kama ni mwanae wa kumzaa. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa yuko mahali hapa na akiwa anafurahia maisha na mjomba wangu ambaye ni Grayson. Kwa hiyo vitu vingi walikuwa wanavifanya kwa pamoja. Ndio maana hata ukija kuangalia kwenye peji zake nyingi alikuwa anapenda kumpost.
Bwana, hayo ndo maneno ya mjomba ambayo watu wengi walikuwa wanangoja kulingana na huu msiba wa huyu mtoto. Lakini tumeona pia baadhi ya watu ambao tayari inasemekana walisubutu kwenye hivi vitendo, leo hii imetangazwa wamekamatwa. Wewe kama mjomba unazungumzia?
Kwa mimi na kwanza nipende kuishukuru serikali kwa wito wao ambao wamejitoa kufuata hivi vitendo vya uhalifu na kwenda kuvitokomeza, kwa sababu huenda leo limetokea kwetu sisi wanafamilia na kesho likatokea kwa mtu mwingine. Naomba kwa Huu wito ambao umetokea kwetu sisi walivyofanya hivi, na hata kwa mtu mwingine awe ni wa hali ya chini, awe ni mtu ambaye ni maskini, naomba lifanyike hivi hivi. Kikubwa tunapenda kuishukuru serikali kwa jambo ambalo limelifanya. Ndio maana mimi mwanzo nilisema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu kufanyika hili tukio, ndio maana hata wahalifu wameweza kupatikana, kwa sababu Mungu ameweza kutufanyia wepesi, kwa sababu unajua ni alikuwa bado kijana mdogo, na wenda angeendelea kuwepo, huenda angekuja kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu ana ndoto nyingi ambazo alikuwa nazo na bado alikuwa hajazitimiza. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi huko mahali alipo.